Bwana, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Siku ya jana bwana, nilitaka kuwaletea kuhusiana na kila ambacho aliweza kukifanya. By the way, jana aliweza kutoa ngoma ambayo hii ni ameshirikishwa na Kontawa. Huyu ni msanii wa hip hop. Hii ngoma ni Harmonize manake Kontawa ametoa kama remix ambayo kamshirikisha Harmonize, na mara ya kwanza ile original alikumshirikisha Nay wa Mitego huyo Kontawa, na ngoma inaitwa Champion. So mpaka sasa hivi hii ngoma ambayo Kontawa kamshirikisha Harmonize inafanya vizuri kweli kweli, na huko kwenye YouTube mpaka sasa hivi iko trending namba 3 na ina views 190,000. Kontawa featuring Harmonize, ngoma inaitwa Champion. Ngoma fulani hivi kali kinoma, ngoma fulani hivi kali kinoma.
Jam on the beat.
Kikozi cha mwamba kama kawaida yake. Anasema I'm the winner and I'm a champion. Anasema yeye ni mshindi bwana. Yeye ni mshindi bwana. Na yeye ni champion. So hapa verse ya kwanza anaanza Harmonize anasema,
Yeah, mimi nimezaliwa Mtwara, huko ndani ndani,
anasema amezaliwa Mtwara huko ndani ndani,
Chitoholi na Rendele,
Chitoholi na Rendere.
Pengine hata bibi yangu na babu bado wanajua Rais Nyerere.
Anasema pengine hata babu yake na bibi wanajua wenda rais bado ni Kambarage Nyerere.
Huko kwetu machawa wapo tena.
Anasema huko kwao machawa wapo tena wengi tu.
Wakikung'ata na kuacha na vipere.
Tena wakikung'ata wanakuacha na vipere mtu wangu.
Na sio machawa wa mjini, kike wanamuonea gere.
Na sio hawa machawa wa mjini ambao mpaka mtoto wa kike wanamuonea gere. Kina nani hao? Kina Mwijaku hao, kina Juma Lokole, wakina Baba Levo.
Men, sikumbuki kama Mungu shamwomba utajiri.
Anasema akumbuki kama Mwenyezi Mungu alishawahi kumuomba utajiri,
ila kanipa kwa sababu nastahili.
Lakini kapewa kwa sababu anastahili kuwa tajiri.
Busara kwangu ni jambo la siri.
Busara kwake ndo kitu ambacho amekifanya kuwa siri kubwa sana.
So usishangae akinitangaza ubahili.
So hashangai kama watu wakimtangazia ubahiri kwamba jamani bahiri kweli kweli, kama Mwijaku alivyokuwa anasema kwamba jamaa hatoi hela kabisa, ni bahiri mno.
Nimetoboa mbele mkubwa na Tale.
Anasema ametoboa mbele ya mkubwa na Tale.
Kipara na Asake wa Tandale.
Kipara ambaye ni Sallam SK. Yeye anamuitaga Kipara, mara sijui Kipara ndezi, mara sijui nini. So anasema ametoboa mbele ya Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale, lakini Kipara pamoja na Asake wa Tandale. Kwa sababu siku za hivi karibuni Diamond Platnumz bwana anafananishwa sana na Asake wa Nigeria, msanii kutoka huko Nigeria, na muonekano wa Diamond Platnumz pamoja hata na mistari baadhi kwenye wimbo ule ambao Diamond Platnumz aliweza kushirikishwa na Mbosso, alichukua vionjo fulani hivi ambavyo vinafanana na wimbo wa Asake. Kwa hiyo watu wakaona ho, kumbe mwamba kaiga muonekano mpaka asivyo ameanza kuchukua verse za mwamba. Kwa hiyo ndio maana hata Harmonize anasema nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale, Kipara pamoja na Asake wa Tandale.
Hizi sio zama za kale.
Anasema hizi sio zama za kale.
Muziki upo huru kama kambi ya Kambale.
Muziki upo huru kama kambi ya Kambale. Manake hata kama sasa hivi sio zama za kale kwamba eti kuna watu ambao labda wanaweza kukufanyia fanyia figisu ukaacha kutoboa. Sasa hivi hata kama watu wakikufanyia figisu kutoboa kuko pale pale. Ndio maana anasema nimetoboa mbele ya mkubwa na Tale, Kipara pamoja na Asake wa Tandale. Walidhani labda nikitoka katika record label ya Konde ya WCB Wasafi sitoweza kutoboa, lakini ndo hivyo nimetoboa mbele yao.
Piga Tumebaki wawili.
Anasema pia kwamba kwenye record label yao ya Konde Music Worldwide wamebaki wawili.
Kuwa riziki wanangu Chidi na Kili.
Haikuwa riziki kwa Chidi na Kili.
Sister Angela wamemshika Kili.
Lakini pia dada yake Angela wamemshika akili. Kwa hiyo anaamini labda kuwa kwamba watu upande wa pili wanahusika na issue nzima Angela kuweza kujitoa pale Konde Music Worldwide. Ndio maana anasema tumebaki sasa hivi wawili, Chidi na Kili haikuwa riziki, lakini Angela wameshika akili.
Konde Gang ni jeshi la mtu mbili.
So sasa hivi Konde Gang ni jeshi la mtu mbili.
Champion, I'm your winner now.
Anasema yeye ni champion na sasa ni mshindi. Ngoma kali kinyama.
Champion, champion.
Ngoma kali kinyama.
Yeah, yeah. I say I'm a winner now.
Oh, huyo ndo Harmonize Konde Boy mjeshi. Watu wanasema kwamba nimesikiliza verse ya Harmonize mara 6 na Kontawa mara 10. Anasema kwamba we are champions. So hapa watu wanasema wamesikiliza verse ya Harmonize mara 6, Kontawa mara 10.
Tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu.
Anasema Kontawa kwamba tumeishi na watu wanaoamini kwenye mkono wa Mungu kuna, yani kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Kwamba Bwana Mungu ameamua kukupa jambo lake, labda ufanikiwe fulani, mafanikio fulani katika maisha yako, lakini unakushangaa kuna watu wanakuwekea kinyongo kwenye yale kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua, yani kwamba Mungu hata akikuandalia katobo fulani bado tu kuna binadamu atakuwekea figiso figiso. Tumeishi na watu wanaoamini kwenye kila mpango wa mtu basi, kwenye kila mpango wa Mwenyezi Mungu basi kuna mkono wa mtu.
Tumeishi na watu wanaoamini siku kundo
Anasema pia tumeishi na watu wanaoamini sikukuu ndio siku
ya kuchinja kuku.
Ya kuchinja kuku mtu wangu. Sikukuu ndo siku ya kuchinja kuku mtu wangu.
Hoya we, tumeishi na watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku.
Anasema tumeishi na watu wanaotembea na umeme lakini nyumbani bado alikosa ruku.
Tukaishi na watu ambao wanaamini kwamba bahati bahati zote alipangiwa.
Ah, hatari kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.